Putin akosoa uchokozi wa kiuchumi wa nchi za Magharibi, aapa kutoa jibu. Rais wa Urusi Vladimir Putin amekosoa uchokozi wa kiuchumi unaofanywa na madola ya Magharibi kwa pamoja dhidi ya nchi yake na ameahidi kwamba Moscow itachukua hatua madhubuti kukabiliana na uhasama wa kiuchumi wa nchi za Magharibi. Putin ametoa matamshi hayo Ijumaa alipohutubia wabunge huko St. Petersburg siku ya Ijumaa. Nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani zimekuwa zikiweka vikwazo vingi vya kiuchumi dhidi ya Russia tangu mwezi Februari mwaka jana, wakati nchi hiyo ilipoanza operesheni maalum ya kijeshi katika nchi jirani ya Ukraine. Russia imelaani vikwazo hivyo huku ikikosoa vikali hatua ya madola ya Magharibi kuipa Ukraine silaha na kusema hatua hazina faida yoyote isipokuwa kurefusha muda wa mzozo. Putin aidha aliwataka wabunge wa nchi hiyo na mamlaka nyingine kuchukua hatua za kukabiliana na uhasama wa kiuchumi wa madola ya Magharibi. Putin alihimiza kuundwa kwa msingi wa maendeleo ya muda mrefu, huru na yenye mafanikio kwa Russia. Hali kadhalika alisisitiza kwamba Russia haitatii sheria ambazo zimetungwa na wengine. Alisema kwamba washirika wa zamani wa Russia katika baadhi ya nchi wanaharibu kwa ujanja mfumo wa kisheria, wakijaribu kulazimisha maoni yao na kile kinachoitwa sheria kwa kila mtu. Aliongeza kuwa sheria kama hizo zimeathiri diplomasia ya kimataifa, huku akisisitiza kwamba Russia haitafuata sheria zao. Wakati huo huo, amesema Russia haitachukua hatua za kujitenga, na amefafanua nukta hiyo kwa kusema hatutajitenga, kinyume chake tutapanua mahusiano ya kisayansi na yenye manufaa kwa pande zote na nchi marafiki za Eurasia, Afrika na Amerika ya Kusini. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vita vya Ukraine vimefilisi silaha za Marekani kwa utawala wa Kizayuni. Gazeti la Kizayuni la Israeli Hayom limefichua kuwa silaha za Marekani zimepungua mno hivi sasa katika maghala ya utawala wa Kizayuni wa Israeli. Gazeti hilo la Kizayuni limesema silaha na zana za kijeshi za Marekani, yakiwemo makombora ya aina mbalimbali yaliyokuwa yamerundikwa katika maghala ya silaha za dharura za Israeli, zimepungua sana na bali zinazidi kupungua siku baada ya siku, na sababu yake kuu ni vita vya Ukraine. Gazeti hilo limezinukuu baadhi ya duru za utawala wa Kizayuni zikithibitisha habari hiyo na kusema kwamba ingawa silaha na zana hizo za kivita ni mali ya Marekani, lakini wakati wa vita vya mwaka 1973 utawala wa Kizayuni ulipewa ruhusa kuzitumia nyakati za dharura. Duru hizo za Kizayuni zimesisitiza kuwa baadhi ya maghala ya silaha hizo yamefilisika kabisa katika kipindi cha miezi ya hivi karibuni kutokana na Marekani kuzihamisha kutoka huko na kuzipeleka Ukraine. Kupungua mno silaha za Marekani katika maghala ya utawala wa Kizayuni kumewatia kiwewe viongozi wa Israeli na wanajiona watazidi kuwa hatarini iwapo vita vyovyote vitatokea. Marekani ni muungaji mkono wa utawala wa Kizayuni kiasi kwamba Israeli inafanya jinai inazotaka bila kujali chochote. Mpango wa kibaguzi wa muamala wa karne na hatua ya Marekani ya kupasisha dola bilioni 38 za kusaidia utawala wa Kizayuni sambamba na kukatwa misaada ya kifedha kwa Wapalestina ni mifano ya wazi ya uungaji mkono wa kuchupa mipaka wa Marekani kwa utawala pandikizi wa Israeli. Kwingineko, kuongezeka gharama za kijeshi za Ulaya baada ya vita baridi kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Matumizi ya kijeshi barani Ulaya katika mwaka uliopita wa 2022 yamepita kiwango hata cha kipindi zilipomalizika enzi za vita baridi. Ongezeko hilo halijawahi kushuhudiwa mfano wake tokea miongo mitatu iliyopita hadi hivi sasa, na vita vya Ukraine ndio sababu kuu ya kukithiri kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa cha gharama hizo za kijeshi. Poland, Uholanzi na Sweden ni miongoni mwa nchi ambazo katika muongo mmoja uliopita zimewekeza na kugharimika zaidi kifedha kwa ajili ya vikosi vyao vya ulinzi. Nchini Ukraine pekee matumizi ya kijeshi yameongezeka kufikia dola bilioni 44 kwa mwaka, ambayo ni theluthi nzima ya pato lote la taifa hilo. Hii ni pamoja na makumi ya mabilioni ya dola za misaada ya kijeshi na silaha ambazo kambi ya magharibi imeipatia Ukraine. Tathmini zinaonyesha kuwa Russia pia imeongeza kwa asilimia 9.2 matumizi yake ya kijeshi na uwekezaji katika vikosi vyake vya ulinzi. Lakini hata ukiondoa nchi hizo mbili zilizoko vitani, gharama za kijeshi barani Ulaya zimeongezeka kwa kiwango kikubwa. Katika mwaka uliopita, nchi za Ulaya ziliwekeza jumla dola bilioni 480 kwa ajili ya vikosi vyao vya ulinzi, na hii ni katika hali ambayo katika kipindi cha miaka 10 iliyopita gharama za kijeshi katika nchi za Ulaya ziliongezeka kwa kiwango cha theluthi moja tu. Nan Tian, mtaalamu wa masuala ya kijeshi, anasema vita vya Ukraine vimezifanya nchi za Ulaya zifikirie zaidi kuongeza gharama za matumizi yao ya kijeshi kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Baada ya Russia kuishambulia kijeshi Ukraine, mabadiliko ya kimsingi yametokea katika mwelekeo wa kijeshi na kiusalama wa nchi za Ulaya, hususan Ujerumani, ikiwa ndio nchi muhimu zaidi na yenye uchumi mkubwa zaidi barani humo. Kwa kweli vita vya Ukraine vimekuwa mithili ya chachu iliyoongeza kasi ya nchi za Ulaya kushupalia zaidi masuala ya kivita na kijeshi kwa upande wa Ujerumani. Katika enzi za utawala wa kansela wa zamani Angela Merkel, nchi hiyo, na licha ya kuahidi mara kadhaa ikiwa pamoja na wanachama wa shirika la kijeshi la NATO, haikukubali kutekeleza ahadi ya kutenga 2% ya pato lake la taifa kwa ajili ya masuala ya kijeshi. Msimamo huu wa Berlin uliochukuliwa hasa wakati wa kipindi cha urais wa Donald Trump nchini Marekani ulikuwa moja ya sababu ya mvutano mkubwa uliozuka kati ya Berlin na Washington na kupelekea hata Trump kuamuru kuondolewa idadi kubwa ya wanajeshi wa Marekani waliokuwa kwa Ujerumani kama hatua ya kuiadhibu nchi hiyo. Lakini katika wakati wa urais wa Joe Biden na kwa kuzingatia mitazamo ya kufufua mshikamano wa nchi wanachama wa NATO, serikali ya Berlin imeonyesha ulainifu katika suala hilo na kuwa tayari kuongeza bajeti yake ya kijeshi. Pamoja na hayo, vita vya Ukraine vimekuwa sawa na chachu kwa Ujerumani ya kuongeza gharama za matumizi yake ya kijeshi. Kwa mtazamo wa Berlin, kushambuliwa kijeshi Ukraine kumeonyesha kuwa kinyume na imani waliokuwa nayo wengi kwamba uwezekano wa kutokea vita rasmi baina ya nchi mbili katika bara la Ulaya ni mdogo sana, hasa baada ya vita vya pili vya dunia. Mabadiliko ya kisiasa na kijeshi yaliyojitokeza yamepelekea kujiri kile kilichodhaniwa kuwa ni muhali kutokea. Kwa hiyo, ili kuongeza kiwango cha kujidhatiti kwake kijeshi kwa ajili ya kukabiliana na vitisho vya sasa na vya baadaye, hususan kutoka kwa Russia, Berlin iliamua kuimarisha kwa kiwango cha juu mno uwezo wake wa kijeshi kwa kutenga bajeti ya euro bilioni 100 kwa ajili ya suala hilo. Kinachotoa mguso zaidi ni kwamba kiwango hicho ni kikubwa zaidi kuliko hata kile kilichoainishwa na shirika la kijeshi la NATO. Hatua hiyo ya Ujerumani imekaribishwa kwa mikono miwili na Washington, hasa baada ya Berlin kuchukua hatua ambayo haijawahi kushuhudiwa ya kutaka kununua idadi kubwa ya ndege za kivita aina ya F-35 za kizazi cha tano kutoka Marekani. Hata hivyo, mabadiliko hayo katika mwelekeo wa kijeshi wa Ujerumani yamekosolewa na vyama vya upinzani vya nchi hiyo. Dietmar Bartsch, kiongozi wa bunge wa chama cha mrengo wa kushoto ndani ya bunge la Ujerumani, amesema mpango wa serikali wa kutenga euro bilioni 100 kwa ajili ya kulizatiti upya kwa silaha jeshi la nchi hiyo ni uenda wazimu, na akaeleza kwamba hatua hiyo inaweza kusababisha kupungua misaada ya kijamii. Ameeleza katika taarifa yake mpango wa kutenga euro bilioni 100 kwa ajili ya kulizatiti upya kwa silaha jeshi la Ujerumani ni uenda wazimu ambao wabunge wa mrengo wa kushoto watasimama kuupinga, na sababu ni kuwa hatua hii inaweza kusababisha kupunguzwa misaada ya kijamii kwa watu wa Ujerumani. Bajeti hii ni neema kwa sekta ya ulinzi, lakini ni pesa nyingi mno kwa watu wanaohangaika ili kuweza kujikimu kimaisha. Wakati huo huo, Marekani ikiwa ndiye kinara wa NATO, si tu inafanikisha maslahi yake ya kisiasa, kiuchumi na kiusalama kwa kuwahimiza washirika wake wa Ulaya wapeleke silaha zaidi nchini Ukraine, lakini pia inashupalia kuvuruga uthabiti na usalama barani Ulaya ili kwa njia hiyo iimarishe zaidi hatua yake barani humo na kuzifanya nchi za Ulaya zizidi kuwa tegemezi kwake kiusalama na kijeshi. Jambo hili linafanikishwa hasa kwa kuyadhaminia faida nono makampuni ya kijeshi na viwanda ya Marekani kupitia ongezeko la mauzo ya silaha kwa nchi za Ulaya. Ununuzi wa zana za kisasa za kijeshi lakini kwa bei ghali mno kama ndege za kivita za Marekani aina ya F-35 ni miongoni mwa sababu kuu za kuongezeka gharama za matumizi ya kijeshi katika nchi hizo. Na mfano wake ni Ujerumani ambayo kabla ya hapo haikuwa na hamu ya kununua mitambo ya silaha za Kimarekani, lakini sasa imekuwa ya mbele kwenye foleni ya ununuzi wa silaha hizo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.